Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bado Naishi. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Bwana Remi Kraudi akifanikiwa kuwadhibiti wapelelezi wote watano wakiongozwa na bidada Susan na kisha kuwachomoka, upande wa pili mambo yalikuwa sio mambo tena. Mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpatia kidonge cha kifo Bwana Bruno Josephat kwa makusudi kabisa, ikionyesha wazi kabisa kwamba kuna jambo hata yeye alikuwa hataki lijulikane. Lakini pia hata mkuu wa gereza la Dominic Bwana Lucas Gambino alikuwa ameuawa vile vile na mlinzi wa hapa usalama wa taifa ambaye huyu alikuwa anaitwa Michael. Sote tunahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka watu wanauawa kiasi kama hicho. Maanake ni kwamba kuna vitu vingi vilikuwa vinafichwa ili kusudi visipate kujulikana. Hii ni sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ndani ya chumba kimoja ambacho kilikuwa kiko ndani ya floor za chini kabisa za sehemu hiyo, ndiko ambako kijana aliyekuwa anafahamika kwa jina la Michael alikuwa amehifadhiwa na alikuwa amefungwa minyororo huku na huku, na huku alikuwa amesimamishwa katikati. Hata miguu yake ilikuwa imefungwa minyororo pia. Mkurugenzi mara baada ya kuingia humo ndani alitoa bastola yake kwenye koti lake na kisha akammiminia kijana huyo risasi zote kwenye mguu wake mmoja, na mpaka zilipokuja kuisha huo mguu haukuwa unatazamika kabisa. Hata kuweza kutazama mara mbili kwa macho ya kawaida haikuwa inawezekana. Siku zote nilikuwa nakuchukulia kama mwanangu kabisa wakati unaishi hapa. Nilikuwa nakusikiliza na kukupatia kila kitu ambacho ulikuwa unakitaka wewe. Ni kwa nini umekuja kufanya mambo kama haya mwanangu? Alikuwa anazungumza vile kwa uchungu kweli kweli mkurugenzi Cleopatra Gambo, lakini sasa hasira ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake ilikuwa haielezeki kabisa, kwa sababu kijana huyo alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao aliwalea kwa unyenyekevu mkubwa na mapenzi makubwa sana wakati walipokuwa chini yake. Licha ya kuzungumza kwa uchungu sana kama hivyo, lakini kijana huyo hakuzungumza lolote zaidi ya kutoa machozi, ambapo haikueleweka kabisa kama alikuwa anatoa machozi kwa ajili ya maumivu ambayo alikuwa ameyapata ama alikuwa anatoa machozi kutokana na uchungu mkubwa ambao alikuwa nao katika moyo wake. Mkurugenzi Cleopatra Gambo akalivua koti lake na kwenda kwenye boksi kubwa la chuma ambalo hili lilikuwa limewekwa juu ya meza. Alivaa gloves na kisha kuchukua mkasi mkubwa sana pamoja na bisibisi ndefu. Aliinama pale ambapo alikuwa amesimama kijana huyo Michael, na huku alikuwa anavuja damu nyingi sana, na kama sio minyororo ambayo alikuwa amefungwa huenda asingeweza kabisa hata kuendelea kusimama tena. Mwanamama huyu aliinama na kisha kulengesha mkasi huo kwenye vidole vya miguu vitatu ambavyo hivi alivibana kwa nguvu na kisha kuvikata vidole vyote, na kisha akazamisha bisibisi kwa nguvu kwenye kidole kikubwa. Michael pua yake ililoa na kwa kutoa maji maji ya jasho, na huku mkojo ulikuwa unashika nafasi yake kushuka kwa kasi, kwa sababu kusema kweli kabisa maumivu ambayo alikuwa anayapata yalikuwa ni makali sana kwa mwili wake kuweza kuyahimili. Bisibisi hiyo ilikuwa inaendelea tu kutekenywa na kumfanya ajutie sana kuwepo hapo. Kwa sasa alianza kutoa kilio kama mtoto mdogo. Kwa sasa Michael, unahisi kwamba unaweza kuendelea kuvumilia, sio ndo manake? Mwanamama huyu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamsogelea kijana huyo mdomoni, kwa sababu alikuwa anaonekana kujifanya kwamba alikuwa ni mgumu sana na alikuwa anashindwa kutaja kwamba ni nani alikuwa amemtuma kuifanya hiyo kazi na ni kwa nini aliweza kufanya jambo la kipuuzi kama hilo. Kuna maswali manne Michael ambayo unatakiwa kunijibu hapa sasa hivi. Kwanza kabisa niambie ni nani amekutuma umuue Lucas Gambino? Lakini pili uniambie ni kwa nini unakubali kufanya jambo kama hilo wakati wewe ni mtu muhimu kabisa hapa katika usalama wa taifa. Lakini tatu, nataka kujua kama wewe ndio umemuua Bruno Josephat pia. Na mwisho kabisa nataka uniambie kama rais ndio amekutuma wewe kufanya haya yote. Alikuwa anauliza vile maswali mfululizo mkurugenzi Cleopatra Gambo. Kusema kweli kabisa maswali hayo yalikuwa ni magumu sana Kitu ambacho kilimfanya Michael kutamka kwa uchungu sana. Naomba unisamehe sana bosi. Kusema kweli kabisa sikuwa na chaguo jingine. Alikuwa anajibu vile tu bwana Michael. Jibu lake ndilo ambalo lilimsogeza mama huyo karibu naye na kisha kutaka kusikia zaidi kwamba alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Lakini sasa kwa bahati mbaya sana Michael alianza kutoa povu mdomoni mwake. Mkurugenzi alimuwahi na kisha kumbana mdomo wake, lakini alikuwa ameshachelewa. Mtu huyo alikuwa na kidonge chenye sumu katika ulimi wake. Kwa sasa alijing'ata kwenye ulimi wake na kumeza kidonge hicho ambacho kilikuwa tayari kimeisambaza sumu katika mwili wake. Michael, usife tafadhali sana, nijibu kwanza maswali yangu Michael. Alikuwa anafoka vile mkurugenzi, na huku alikuwa anautikisa mwili wa Michael kwa nguvu, na huku alikuwa ameushika mkono, lakini hakuna kitu chochote ambacho angeweza kukiona. Mambo yalikuwa yamekwenda tofauti kabisa. Una bastora hapo? Mkurugenzi alikuwa anamuuliza vile kijana wake, na huku alikuwa anamwangalia kwa macho ya hasira sana. Kijana huyu hakuwa na namna zaidi ya kumpatia bosi wake bastora ambayo alikuwa nayo katika kiuno chake. Mkurugenzi mara baada ya kuchukua hiyo bastora alisogea pale ambapo alikuwepo Michael, na huku alikuwa anaweweseka na akampiga risasi nyingi sana kwenye eneo lake la moyo, kiasi kwamba hata yule kijana ambaye alikuwa naye pale karibu alianza kuogopa sana, maana bosi kuwa kwenye hali kama hiyo, alafu yeye ndio ambaye alikuwa anasimamia katika eneo hilo, naye angejikuta alikuwa anakula risasi bila hata kutarajia. Nina safari usiku huu. Kesho nina mazungumzo marefu sana na wewe. Alikuwa anazungumza pale kwa jazba kweli kweli mkurugenzi Cleopatra Gambo, na huku alikuwa anaitupa bastora chini na kutoka kwenye hicho chumba, na huku alikuwa anaitoa simu yake mfukoni na kuitafuta namba ya mheshimiwa rais, ambaye huyu alipokea simu hiyo mara baada ya sekunde chache tu. Mheshimiwa Rais, ni kitu gani ambacho unanificha? Mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kupokea simu hiyo, mkurugenzi Cleopatra Gambo alianza kuzungumza bila hata kuwa na salamu. Hiyo ndiyo heshima ya kuzungumza na rais wako Cleopatra sasa hivi, si ndio? Jambo ambalo nakuuliza Mheshimiwa Rais linaushikilia usalama wa nchi yote. Umekuja katika eneo hili bila kunitaarifu mimi kama mkurugenzi, halafu unaondoka wewe na watu wawili wanakufa huku nyuma. Unataka mimi niamini kwamba hili jambo ni bahati mbaya kweli Mheshimiwa Rais? Kwa sasa unataka kuniambia kwamba mimi ndio nimeua hao watuhumiwa, si ndio? Hakuna sehemu ambayo nimesema hivyo Mheshimiwa Rais. Lakini tu kile ambacho nahitaji mimi ni kwamba nataka kujua ni kwa nini wewe uje na wao wafe, hasa mara baada ya wewe kuzungumza nao. Kuna mazungumzo gani ya siri ambayo umeyafanya na hawa watu mpaka waishie kwenye kufa tu na huku mwingine akijiua yeye mwenyewe? Alikuwa anauliza vile maswali mkurugenzi. Sasa hiyo ni kazi yako wewe kama mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ni uzembe wako wewe mwenyewe na watu wako kuona kwamba watu wanauawa sehemu ambayo unaisimamia wewe, na ni sehemu ambayo ndio salama zaidi katika nchi hii. Unanikumbusha kwamba huwezi kufanya kazi yako, si ndio maana yake Cleopatra? Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Mimi siogopi kabisa wewe kunitoa katika nafasi hii Mheshimiwa Rais, lakini nahofia mambo ambayo hayaonekani kwa macho. Kumbuka kwamba kila jambo baya huwa lina mwanzo mzuri sana, lakini mwisho wake siku zote huwa unakuwa ni mbaya sana na wakutisha pia. Sitaki ifike siku moja nianze kukufikiria kwa ubaya Mheshimiwa Rais. Kama unasema kwamba hakuna kitu chochote ambacho nakijua kuhusu hili, basi sawa, hakuna shida. Lakini unajua kabisa kwamba ni swala la muda mfupi sana. Na kuhusu kuja hapa haimaanishi kwamba kwa sababu wewe ni Mheshimiwa Rais basi unajifanyia kila ambacho unataka kufanya. Hapana. Ulitakiwa kufuata utaratibu kwa kuheshimu sheria za nchi, kwa sababu sehemu hii ambayo umekuja ina wahusika wake. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira kweli kweli mkurugenzi huyu wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo, na kisha mara baada ya kuzungumza hayo alikata simu kwa hasira sana. Hata hivyo alijitahidi kweli kweli kuzungumza kiustaarabu, kwa sababu huyu mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ni bosi wake na ndiye mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vinginevyo huyo mtu hakutakiwa kabisa kupewa hiyo heshima, kwa sababu alikuwa ameshaanza kumuhisi vibaya. Ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kabisa katika maisha yake Cleopatra kumkatia simu mheshimiwa rais kabla hata hawajamaliza kuzungumza, na huenda lilikuwa ni jambo ambalo hata rais mwenyewe lilikuwa limemshangaza kweli kweli.
Lakini haikuwa ni sababu ya kuwarudisha hai wale ambao walikuwa wameshakufa tayari. Mambo yalikuwa yanazidi kujiweka wazi. Mafuta yalikuwa yameshaanza kujitenga na maji, na wakati huo huo alikuwa anahitajika kuweza kufika sehemu ambayo vijana wake wa upelelezi wale wa Holy Trinity walikuwa wamejeruhiwa vibaya sana, ili kusudi akaangalia hali zao ziko vipi, kwa sababu alikuwa ameshaanza kuona kila dalili za kuwapoteza vijana wake kwenye suala la ujinga wa mtu fulani ambaye hakuwa anajali kabisa maisha ya watu wengine zaidi ya kujali tu madaraka yake pamoja na tumbo lake pekee. Safari ya mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo ilikuwa ni kuelekea sehemu ambayo kulikuwa na kambi ya siri ya vijana wake watano ambao aliambiwa wazi kabisa kwamba hali zao hazikuwa ni nzuri kabisa. Hakutaka kusindikizana na mlinzi yoyote ule usiku huu wa leo. Kwa sasa hata gari yake alikuwa anaendesha yeye mwenyewe, kwa sababu aliona kama ni moja kati ya njia ya kuweza kuzituliza hasira zake nyingi ambazo zilikuwa zimemkamata. Aliendesha gari mpaka Ubongo Maji, umbali wa kutosha kabisa kutoka pale ambapo lilikuwepo jengo la TANESCO kwa ng'ambo yake. Alifika kwenye geti moja na kisha kuweka kadi yake sehemu moja ambayo ilikuwa ni kama kioo kidogo cha kujiangalia, na kisha geti likafunguka. Aliingia mpaka ndani na gari yake, na kisha geti hilo lilikuwa limejifunga tena. Alipitiliza mpaka ndani ambako alikuta vijana hao wamepewa matibabu na madaktari ambao hawa walikuwa na malizi ya kazi wakati huo, na mtu aliyekuwa salama alikuwa ni Susan peke yake, na huku wengine wote walikuwa hawana kabisa fahamu zao. Mwanamama huyu alionyesha masikitiko makubwa sana kwa sababu hawa hawakustahili kabisa kupatwa na jambo baya kama hilo katika maisha yao. Kuna mtu yoyote ambaye unahisi kwamba tunaweza kumpoteza? Mkurugenzi alikuwa anamuuliza vile swali Susan. Lucas amepigwa risasi mbili kifuani mkuu. Nina mashaka naye sana, japo inaonyesha wazi mpigaji alijua anachokifanya kwa sababu amezipitisha maeneo ambayo sio hatari sana, lakini siwezi kuthibitisha mpaka atakapoamka. Na Lukman naye kichwa chake kimegongeshwa vibaya sana chini, kwa hivyo tunasubiria majibu sahihi kama atakuwa sawa tena ama vipi. Alikuwa anajibu vile Susan. Ni yeye mwenyewe ndio amefanya kama hivyo ama? Ndio bosi. Lakini sasa nilikuwa na maswali kadhaa kwako mkuu. Uliza tu Susan. Kwanza kabisa nilikuwa nauliza kwamba ni kwa nini huyu mtu hataki kabisa kutumaliza sisi? Kwa sababu kwa mfano leo alikuwa na hiyo nafasi nzuri kabisa ya kutuua sisi wote watano, lakini hakuna chochote ambacho amefanya. Ni kwa nini ametuacha hai na kuonekana kama sisi ndio ambao tunalazimisha yeye kututendea haya? Alikuwa anauliza vile maswali Susan. Hiyo sababu kusema kweli kabisa siwezi kabisa kujua. Labda huenda mna bahati tu na yeye, lakini kusema kwamba mnalazimishwa kumkamata sio kweli. Hiyo ni kazi ambayo nyie mlizaliwa kuifanya, kwa hivyo ni lazima tu muifanye. Nimempiga risasi kwenye mbavu zake akiwa anajiona kabisa kwamba nimemjeruhi, lakini bado hakujibu kabisa risasi hiyo, licha kwamba alikuwa na bastora katika mkono wake. Alichoniambia tu ni kwamba hana shida kabisa ya kutumiza sisi, na alikuwa tayari hata kama sisi tunahitaji kumuua, lakini kwanza tumuache afanye kazi yake. Kwa sasa bosi, hapa kuna jambo ambalo labda tunatakiwa kulijua, ama wewe unalijua halafu unanificha mimi? Hakuna jambo lolote Susan. Sio kweli kabisa bosi, kwa sababu tulikuwa hatua za mbali kabisa, lakini nimemsikia akiwa anazungumza nawe kwenye simu. Je, nalo hili utalikataa bosi kwamba hujazungumza naye kwenye simu? Alikuwa anazidi kuuliza vile maswali Susan. Mwanamama huyu alisimama na kisha kumwangalia sana binti huyu ambaye ni kama alianza kupoteza amani na bosi wake. Ashraf nilikutana naye kabla hajaelekea gerezani. Uko serious bosi kweli? Alikuwa anauliza vile Susan kwa sababu aliona ni kama hilo jambo haliwezi kuwa kweli kabisa. Ni kama vile bosi wake alikuwa anafanya masiara kuzungumza kama hivyo. Ndio ukweli Susan. Kwa sasa bosi wanataka kuniambia kwamba huyo mtu mnafahamiana kabla ama? Ndio Susan. Kwa nini sasa bosi? Kama ungekuwa sehemu niliyopo mimi, basi ungefanikiwa kuja kuelewa kwamba ni kwa nini kuna mambo yanafanyika kinyume na utaratibu. Bosi, mimi nataka kujua kwamba ni kwa nini unatufanyia kama hivi sisi.
Hebu tazama vijana wa watu wanavyotoa maisha yao kwa sababu ya kukuamini wewe. Wapo tayari hata kufa kwa ajili yako bosi. Sasa ni kwa sababu gani inaonekana wazi kabisa kama unatuzunguka tena sisi? Susan alikuwa anazungumza vile kwa uchungu kweli kweli, kwa sababu ni kama vile bosi wao Madam Cleopatra Gambo alikuwa anayachukulia maisha yao kawaida kabisa, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Susan. Ni kwa sababu Ashraf amelelewa na mdogo wangu wa damu kabisa. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi Cleopatra Gambo. Maneno hayo kusema kweli kabisa yalimnyanyua Susan, na huku alikuwa anacheka kwa uchungu. Ndio kama hivyo Susan. Kwa sasa mimi namjua vizuri kabisa Ashraf kutoka akiwa mdogo kabisa. Alikuwa anazidi kuzungumza pale mkurugenzi huyu wa usalama wa taifa. Susan alitikisa kichwa kukataa hilo jambo, na huku alikuwa anazunguka na mkono wake alikuwa anamnyoshia bosi wake. Kwa sasa bosi, muda wote huu ulikuwa unatuchora tu na kutuenjoy kwa kila jambo ambalo tulikuwa tunafanya, si ndio manake? Hapana Susan, sio hivyo. Ukiona maana ipi labda kusema kwamba sio hivyo? Sikutaka kwa sababu ya moja kwa moja ya anguko la kijana huyo. Kwa sasa niliamua kuacha majukumu ya kazi ndio yaamue hatima yake, na ndio maana nikaruhusu mumtafute kisheria kabisa, lakini sio mimi kumkamatisha yeye moja kwa moja. Kwa nini sasa? Kwa sababu mdogo wangu asingenisamehe kabisa. Samahani mkurugenzi, unasema kwamba mdogo wako ndio amemlea huyu Ashraf sawa sawa? Ndio. Lakini sasa mbona kila mtu anajua kwamba wewe ni yatima mkurugenzi? Mdogo wako gani tena ambaye unamzungumzia hapa? Ni kweli kabisa Susan, mimi ni yatima. Sasa huyo ndugu yako ambaye unamtaja hapa anatokea wapi? Siku zote usiamini sana maandishi kwenye makaratasi Susan, ambayo kila mtu anaweza kuandika kile ambacho akaona kwamba kinamfurahisha yeye. Kama ulishawahi kulisikia jina la Brigadia Jenerali Mariana Amboni, basi huyo ndiye mdogo wangu ambaye alinifuata mimi, na tuko wawili tu basi ambao tumesalia kwenye hii dunia. Kwa sasa unataka kumaanisha kwamba mpaka sasa yuko hai? Ndio. Lakini sasa bosi, ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka unaonekana kwamba una siri nzito sana katika moyo wako? Na ni jambo gani ambalo limekufanya uamue kuchagua huo upande na kuishi na hiyo siri nzito sana katika moyo wako? Siku utakapokuwa mkubwa kama mimi Susan, ama siku utakapokuja kuwa na familia yako, ndio siku ambayo utakuja kunielewa Susan, na huenda wakati huo utakuwa umeshachelewa sana kuelewa maana ya mimi kuyafanya maamuzi magumu kama haya hapa duniani. Mdogo wangu mimi na yeye tangu tukiwa mabinti wadogo tulikuwa hatujawahi kabisa kuelewana, kwa sababu nilishawahi kumzuia kuwa na mwanaume ambaye alikuwa anampenda, kitu ambacho kilifanya mwanaume huyo kuondoka kwa hasira sana. Na siku ambayo anaondoka nilimpatia onyo la kutomuona tena pamoja na mdogo wangu katika maisha yangu, kwa sababu nilisema kwamba ningemuua. Kwa bahati mbaya aligongwa na gari na kisha akawa amefariki. Jambo lile kusema kweli kabisa likamfanya mdogo wangu anichukie sana katika maisha yangu. Licha ya kumpambania sana na kumtafutia nafasi kubwa jeshini, lakini haijawahi kwa sababu ya yeye kunisamehe kwa jambo hilo. Kwa sasa akawa anaishi maisha yake kama hana ndugu kabisa, mpaka akaja kubadilisha hadi jina la ukoo kwa sababu yangu. Kwa sasa hiyo ndiyo sababu ya kwamba ni ngumu sana mtu kuweza kujua kama mimi na yeye ni ndugu wa damu. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Cleopatra Gambo. Lakini sasa bosi, mimi sioni kabisa kwamba hayo maelezo yanahusiana kwa namna yoyote ile na yeye kuwa mlezi wa Ashraf. Alikuwa anazungumza pale Susan. Mkurugenzi Cleopatra akaendelea kuzungumza. Miaka 20 iliyopita huko nyuma, kuna siku nilifanikiwa kwenda kwake bila taarifa majira ya usiku. Ndipo sasa nilimkuta alikuwa anambembeleza kijana wa miaka kama 15 hivi, na aliponiona tu alimfisha kijana huyo chumbani kwake kabla hata sijafanikiwa kumjua alikuwa ni nani. Kusema kweli kabisa nilimshangaa sana kumuona pamoja na yule mtoto, kwa sababu katika maisha yake alikuwa hajawahi kabisa kupenda watoto tangu siku ambiwa kwamba hakuwa na uwezo wa kuzaa. Kwa sasa ni kama vile alikuwa anawachukia watoto wote.
Na kumuona na huyo mtoto siku ile. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Kwa sasa ikabidi nimkalishe chini ili kusudi aweze kunijibu maswali yangu kuhusu mtoto huyo. Nilimuuliza maswali Maria kwamba huyo mtoto alikuwa anaitwa nani na alikuwa amemtoa wapi mtoto huyo mpaka yuko na yeye. Akanijibu tu kwamba hayo mambo mimi hayanihusu kuweza kujua. Lakini ananihusu Maria, kwa sababu ni jukumu langu kuhakikisha usalama wa hii nchi na unalijua hilo. Huyu mtoto anaweza kuwa anatafutwa sana huko kwao. Alafu nasema vipi kwamba ni jambo ambalo halinihusu? Nilikuwa namuuliza vile Maria. Halikuhusu kwa sababu hana kwao huyo mtoto. Mimi peke yake ndiyo tumaini ambalo limebakia katika maisha yake. Ndugu zake wote wamekufa. Alikuwa anazungumza vile mdogo wangu Mariana, na huku alikuwa analia kwa uchungu sana. Nikawa namshangaa sana kwa maana kwamba sikuwa namuelewa kabisa, na sikuwahi kabisa kumuona mdogo wangu alikuwa anamlilia binadamu yoyote ule zaidi ya yule mpenzi wake ambaye alikufa kwa sababu yangu mimi. Nani unasema kwamba amekufa? Nimesema kwamba familia yake yote imekufa. Na ni nani huyu mtoto? Majina yake anaitwa Ashraf Dominic sawa sawa. Alikuwa anajibu hivyo mdogo wangu. Jibu lake kusema kweli kabisa likanifanya nikae chini kwanza. Dominic sawa sawa alikuwa ni mmoja kati ya watu maarufu sana hapa nchini kwa kipindi hicho, kwa sababu alikuwa ni tajiri mkubwa sana, na ni kweli kabisa siku kadhaa nyuma alikuwa ameuawa, na huku ikisemekana kwamba familia yake yote pia ilikuwa imeuliwa. Kwa sasa huyu mtoto amepona vipi wakati inasemekana kwamba familia nzima ilikufa? Hapana, huyu mtoto alipona kwa sababu nilienda kumwokoa mimi. Ulikwenda kumwokoa wewe? Ulikuwa unajua vipi kama hilo litatokea? Kwa sababu Dominic mwenyewe alikuwa ameniomba msaada. Unamaanisha kwamba ulikuwa unafahamiana na huyo Dominic sawa sawa? Ndio. Kivipi tena Mariana? Kwa sababu alikuwa ni mpenzi wangu. Alikuwa ananijibu hivyo tu mdogo wangu. Kusema kweli kabisa majibu yake alikuwa ananishangaza sana, kwa sababu nilikuwa sijawahi kabisa kujua kama mdogo wangu Mariana alikuwa ni hawala wa Dominic sawa sawa. Alikuwa ni mpenzi wangu kwa muda mrefu sana, na tulikutana nikiwa kwenye kazi na yeye alikuwa kwenye biashara zake huko Mwanza. Ndipo sasa mahusiano yetu yalianza ghafla sana. Akaniambia wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwenye familia na alikuwa anaipenda sana familia yake. Lakini kwangu halikuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu nilikuwa nimeamua kumpenda yeye kwa namna yote ile. Nikakubali tu kuwa naye hivyo hivyo. Yule ndiye mwanaume pekee kabisa ambaye alikuja kunirejeshea furaha yangu kwa mara nyingine tena katika maisha yangu. Kwa hivyo sasa siku ile kabla hajauawa yeye pamoja na familia yake, alinipigia simu na alikuwa ni mwenye wasiwasi mkubwa sana. Sauti pekee ambayo nilisikia kutoka kwake ni kwamba anaomba niwasaidie watoto wake. Nikamuuliza swali yuko wapi, lakini sikupata jibu jingine. Kwa sasa nikachukua gari ya jeshi haraka sana na kuitrack simu yake ambayo ilinionyesha ni wapi ambapo alikuwepo. Kwa bahati mbaya sana, wakati anafika pale nilikuwa nimeshachelewa, kwa sababu yeye alikuwa ameshakufa tayari. Lakini sasa niliona Ashraf bado alikuwa hai na kuna mtu alikuwa anataka kumpiga risasi. Kwa sasa nikamuwahi huyo mwanaume na kumuua pale pale, na kisha nikaondoka mara moja na Ashraf. Na mara baada ya kuondoka tu niliona kulikuwa na watu wengine nyuma walikuwa nafika katika eneo hilo. Sikutaka tena kuendelea kukaa pale zaidi. Nikaamua kuondoka zangu na mtoto kwa sababu alikuwa hai. Kwa sasa nikajiapiza kwamba nitamlea mimi kama mtoto wangu wa kumzaa. Alikuwa anazungumza vile Maria. Lakini sasa Maria, ni kwa nini siku zote huku unaniambia kuhusu jambo hilo? Unataka kumuua huyo mtoto sio? Kwa sababu kama ni hivyo basi unatakiwa kwanza kunimaliza mimi. Maria, mimi nakubali kwamba ni kweli kabisa umefanya jambo kubwa sana, lakini sasa ni jambo la hatari sana, kwa sababu maisha yako yanaweza kuwa hatarini sana muda wowote ule. Nadhani huyu mtoto itakuwa ni vizuri kama utanikabidhi mimi niondoke naye. Hilo jambo haliwezi kabisa kutokea Cleopatra hata mara moja.
Na kuhusu maisha yangu, tangu lini umeanza kujali mimi kuwa hai? Acha kunienjoy dada yangu, wewe niache tu na maisha yangu. Lakini Mariana, kumbuka wazi kabisa kwamba wewe ni mdogo wangu wa damu kabisa, na tuko wawili tu katika dunia hii Mariana. Mimi sijali kabisa kuhusu hilo Cleopatra, na kama kweli unanipenda mimi kama mdogo wako wa damu, basi kuna jambo naomba unisaidie, na itakuwa ni shukurani kubwa sana ya maisha yako. Na kusikiliza, ni jambo gani? Naomba sana hili jambo ubaki nalo katika kifua chako katika maisha yako yote. Dunia isije kujua kabisa kuhusu huyo mtoto, wala mtu yoyote asije kujua kabisa kuhusu huyo mtoto. Mimi nitamlea mwenyewe kwa siri kubwa sana, na hakuna mtu yoyote atajua. Nitampatia kila kitu, lakini pia nitamtengeneza kuwa mwanaume haswa, ili kusudi hata huko baadaye aje kujilinda mwenyewe kwenye huu ulimwengu usiokuwa na huruma, kwa sababu najua kabisa kwamba akiwa mkubwa watu ataendelea kumsaka. Unamaanisha kwamba unataka kumtengeneza ili kusudi aje kulipa kisasi ama? Hilo litakuwa ni juu yake yeye mwenyewe, wala halinihusu kabisa mimi. Na kama akitaka hivyo basi siwezi kumzuia kulipiza kisasi. Maria, tafadhali sana naomba usifanye kama hivyo please. Naweza kukuruhusu kumlea kwa siri kama ambavyo unahitaji wewe, na hata msaada nitakupatia pale ambapo utakuwa unahitaji, lakini usimkuze kwa kumlisha hiyo sumu ya kisasi. Ni jambo ambalo linaweza kuja kuwa hatari sana kwa hapo baadaye, na tunaweza kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana ambao utakuja kunilazimisha mimi nimuue kwa mkono wangu mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Kwa sasa Cleopatra, utalikubali ombi langu nilokuomba ama utaendelea kunipatia hizo risala zako hapa? Naomba nimuone kwanza huyo mtoto. Alikuwa anazungumza vile Cleopatra. Kumbuka kwamba simulizi hii anamsimulia Suzana hapa hospitali. Ni kwa nini alikuwa anajua kila kitu kuhusu Ashraf Dominic sawasawa, alafu siku zote alikuwa kimya bila kuzungumza? Ni kweli kabisa yule kijana aliitwa na alikuja, na huku alikuwa anatetemeka sana, na huruma ilinishika sana kama binadamu, kwa sababu alipatwa na jambo baya sana akiwa bado na umri mdogo sana. Wazazi wake pamoja na ndugu zake wote walikuwa wameuawa. Kwa sasa mimi kama binadamu pia huruma ilinijia. Nikamuuliza swali, anaitwa nani? Akasema kwamba anaitwa Remy Cloud. Nilishangaa sana kusema kweli, na kisha kumgeukia mdogo wangu Mariana, lakini aliisha kutabasamu tu, na hapo niligundua kwamba ni yeye ambaye alikuwa amembadilisha mpaka jina lake. Nitailinda hii ahadi mdogo wangu. Nakuomba sana mlee kwa namna ambavyo utaona kwamba itakupendeza wewe. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli yangu kwake. Na mara baada ya miaka mingi kupita akiwa ananichukia, siku hiyo ndio nilimwona mdogo wangu alikuwa ananifurahia na akanikumbatia. Kwa sasa nikaamua kuondoka zangu na kumwachia yule mtoto amlee vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Mkurugenzi alikuwa anazungumza hivyo kwa urefu kabisa siri hiyo ambayo alikuwa anampatia Susan siku ya leo, ambayo alikuwa ameishi nayo katika moyo wake kwa zaidi ya miaka 20. Siri ambayo Susan ilimtoa machozi sana kwa kuisikia historia fupi ya Ashraf sawasawa, ama unaweza kumuita Remy Cloud. Kwa maana hiyo sasa bosi, unamaanisha kwamba ndugu yako ndio amemtengeneza huyo mtu, si ndio? Naweza kusema ndio, kwa sababu mdogo wangu ana mafunzo ya kikomando na ni mtu ambaye alikuwa ni hatari sana katika mambo ya mapigano, mpaka wenzake wakawa wanamuogopa sana. Kwa hivyo naweza kusema kwamba ndio ni yeye mwenyewe kwa mkono wake ndio amemtengeneza Ashraf sawasawa, kama ambavyo aliahidi kwamba atamtengeneza. Kwa hivyo sasa bosi, kama ni hivyo, inamaanisha kwamba yeye peke yake ndiye ambaye Ashraf anaweza kumsikiliza, si ndio? Ni kweli kabisa Suzana. Ashraf anaweza kumsikiliza yeye tu basi hapa duniani. Lakini sasa mdogo wangu hawezi kabisa kunisikiliza mimi, kwa sababu anampenda sana Ashraf kuliko kitu chochote kile. Lakini sasa bosi, hapo huoni kama tunaweza kumtumia yeye akatusaidia kwenye hili? Unamaanisha kwamba amsimamisha Ashraf kufanya hiki ambacho anafanya ama? Ndio bosi, tujaribu kuzungumza naye na tuingie naye makubaliano.
Alikuwa anazungumza pale Susan. Mkurugenzi Cleopatra Gambo alicheka sana mpaka Susan akabaki alikuwa anamshangaa tu. Ana uchungu sana na watu ambao walimuua mpenzi wake Dominic sawasawa. Na mbaya zaidi mpenzi wake Mariana, huyo Dominic ndio baba yake mzazi na Ashraf sawasawa mwenyewe. Kama unahisi kwamba una uwezo wa kuzungumza naye, basi mimi nitakupatia anwani ya namna ya kumpata na kisha ukazungumza naye wewe mwenyewe. Lakini hakikisha kwamba unakwenda mwenyewe kwa siri sana, kwa sababu kama ukimpelekea watu, mimi mwenyewe sitakusamehe. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi huyu Cleopatra Gambo, na kisha aliandika anwani hiyo kwenye karatasi na kumpatia Susan. Susan ni kama vile bado alikuwa haamini kabisa, kwa sababu walikuwa wako ndani ya mchezo ambao bosi wake alikuwa anaujua vizuri kabisa. Lakini cha ajabu mchezo huo ulikuwa ni mgumu sana kwao kwa sababu ya kulinda amani ya mdogo wake. Mkurugenzi alianza kutoka humo ndani, lakini Susan akamsimamisha bosi wake kwa mara nyingine tena. Inaonekana wazi kabisa kwamba Dominic sawasawa alionewa. Sasa ilikuwa vipi lile gereza likaitwa jina lake, gereza la Dominic? Alikuwa anauliza vile swali Susan. Mama huyo aligeuka na kisha kumwangalia sana binti huyo na kisha akazungumza. Kazi yako ni kutafuta ukweli wa mambo magumu kama hayo. Nimekupatia anwani ya namna gani ya kumfikia Mariana. Kwa sasa ni kazi yako kutafuta ukweli na sio yangu tena. Hata mimi huenda nikawa sijui. Alikuwa anamalizia jibu lake na kuishia akimwasha kwenye mshangao mkubwa tu Suzana, na huku alikuwa anaishangaa tu dunia vile ambavyo ilikuwa inakwenda kwa kasi sana. Tukielekea upande wa pili, wakati bwana Ashraf sawasawa anatoka kupambana na wale wapelelezi watano wa kundi la Holy Trinity, hali yake kusema kweli kabisa ilikuwa ni mbaya sana, lakini yeye hakutaka kuwa mnyonge kwa sababu alikuwa anatakiwa kutoweka katika eneo hilo haraka kabla hajaingia katika mikono ya watu ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba msaada wa kwenda kuwaokoa ungefika mapema. Aliingia kwenye gari yake na huku alikuwa na kizunguzungu sana kichwani, lakini haikuwa ni sababu ya yeye kusimama katika eneo hilo. Aliwasha gari yake na kisha kuondoka, na huku alikuwa anaitafuta njia ya kuelekea Tegeta, ambapo mara baada ya kufika hapo alikunja barabara ya kuelekea Mbezi Mwisho, na huku alikuwa katika mwendo mkali sana na gari yake. Mara baada ya kufika maeneo ya Madale nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam, hali yake bwana Ashraf sawasawa ilikuwa inazidi kuwa mbaya sana, akawa sasa haoni kabisa mbele. Alipiga simu yake mahali, lakini mara baada ya upande wa pili kupokelewa, hakuwa na uwezo wa kuzungumza tena wala kuona mbele. Gari yake ilipinduka na kwenda kujibamiza vibaya sana kwenye mti. Nusu saa tu tangu litokee tukio hilo, kuna gari nyingine ya kifahari ilifika katika eneo hilo, na huku ilikuwa na watu wawili ambao hawa walikuwa ndani ya mavazi meusi, mwanaume pamoja na mwanamke. Mara baada ya kushuka kwenye gari hiyo aina ya VX, walikimbilia kwenye eneo ambapo kulikuwa na gari ambalo alikuwa nalo Ashraf sawasawa, ambapo hapo sasa walimkuta alikuwa ameinamia kwenye usukani. Walimbeba na kisha kumwingiza kwenye VX, na huku mwanamke alikuwa anampatia maelezo yule mwanaume kwamba aichukue ile gari ambayo Ashraf alikuwa amepata nayo ajali, na huku alikuwa anamsisitiza kutoacha alama yoyote katika eneo hilo, na kisha akatoweka pamoja na Ashraf. Asubuhi kulikuwa kumekucha mapema sana. Ashraf sawasawa alikuwa anakurupuka kutoka kwenye usingizi wa kifo. Alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kujikuta alikuwa amefunikwa kwenye shuka, akaruka chini ghafla ili kusudi kujua alikuwa wapi. Lakini sasa alishusha pumzi mara baada ya kugundua kwamba alikuwa nyumbani kwake. Alikuwa amebadilishiwa nguo kwenye mwili wake na alikuwa amevalishwa tracksuit nyeusi na vesti nyeupe, lakini nguo ya ndani haikubadilishwa. Aliishia kutabasamu tu. Dakika chache mbeleni aliingia mwanamke mrembo sana ambaye alikuwa na sinia la supu. Bwana Ashrafu alimeza mate mara baada ya kuiona hiyo supu, kwa sababu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na njaa isiyokuwa ya kawaida. Ni wewe ndiye ambaye ulinibadilisha na nguo zangu au? Alikuwa anauliza pale swali Ashraf. Unaogopa kwamba nitakuwa nilikuchungulia au? Shit. Nilikukataza kabisa kufanya kama hivyo najua eh. Lakini sikuwa na namna kabisa, kwa sababu Reusi alikuwa amebaki kuhakikisha baadhi ya alama za ile sehemu ambayo ilipata ajali zinafutika.
Na mama anajua kuhusu hili au? Hapana mama, sijamwambia chochote kile. Basi safi. Lakini bosi, ni kwa nini unafanya mambo ya hatari sana namna kama hii? Huni kama unaweza kupoteza maisha yako kiuzembe kabisa? Ariana, najua kabisa kwamba unanijali sana mimi pamoja na kujali afya yangu. Lakini kwa sasa hatua niliyofikia si ya wazi tena maisha yangu, zaidi ya kufanya kile ambacho naona kabisa kiko mbele yangu tu basi. Kusema kweli kabisa, unanipatia wasiwasi sana. Na kuna muda unafika naogopa sana unapokuwa unaondoka mwenyewe hapa na tena bila kuaga. Nina wasiwasi sana kwamba ipo siku hautarejea tena hapa. Mrembo huyu alikuwa anazungumza vile kinyonge sana, na huku alikuwa amejikunyata. Mwanaume alimsogelea na kisha kumkumbatia. Kumbuka kwamba hata siku moja sijawahi kuitekeleza ahadi yangu. Kwa sasa utaniona kila pale ambapo utakuwa unahitaji kuniona. Na haupendezi kabisa ukiwa umenuna kama hivyo. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya unyenyekevu Bwana Ashraf. Kidogo sasa maneno hayo yakamfanya mrembo huyu acheke sana, na vishimo vilikuwa vimejichora katika mashavu yake. Mrembo huyu majina yake alikuwa anaitwa Ariana Jafet. Alikuwa ni mwanamke msomi mwenye taaluma ya udaktari pamoja na IT. Kwa mara ya kwanza kabisa Ashraf alikutana na huyo mwanamke mara baada ya kuumia sana. Mama yake alimleta mwanamke huyu ili kusudi amtibie kwa siri sana, kwa sababu hakutakiwa kabisa kujulikana kwa mtu yoyote ule. Ndipo sasa ukaribu huo ulipoanzia. Baadaye mwanamke huyu daktari alikuja kuijua historia yote ya Bwana Ashraf sawa sawa. Kwa sasa alikubali kuacha kazi yake yote ambayo alikuwa anafanya na kuamua kumsaidia Ashraf kwenye kazi ngumu ambayo ilikuwa mbele yake. Ilikuwa ni kwa msaada mkubwa sana wa mamake mdogo Ashrafu, ambaye huyu alikuwa ni mdogo wake wa damu kabisa wa mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo, kwa sababu Bwana Ashrafu alikuwa ni mpweke sana katika maisha yake. Huyo ndiye alikuwa ni daktari wake binafsi, lakini pia alikuwa ni haka wa hatari sana katika swala la mitandao. Kwa sasa alikuwa anazifanya kazi nyingi sana, hususan za kuuficha uhalisia wa mwanaume huyo katika mitandao yote ya kijamii ili kusudi zisije kuwa wazi kwa watu. Ashraf sawasawa alikuwa anamheshimu sana huyo mrembo wa kuitwa Ariana Jafet, na alikuwa tayari kufanya lolote kwa ajili yake. Lakini sasa ilikuwa ni tofauti sana kwa huyo mwanamke. Mwanamke huyu katika moyo wake ilizaliwa hadithi moja nzuri sana ya kufikirika ya mapenzi ambayo alikuwa anahitaji mwanaume huyu aweze kuikamilisha, lakini hali haikuwa ni kama vile ambavyo alikuwa anataka. Alikuwa anaogopa sana kumwambia Ashraf kwamba alikuwa anampenda kwa sababu alikuwa anamheshimu sana kama bosi wake, lakini macho yake alikuwa anazungumza kila kitu kila pale ambapo alikuwa anamtazama Ashraf machoni. Huenda Bwana Ashraf alishawahi kulijua hilo kwamba Ariana alikuwa anampenda, lakini sasa akaamua kujifanya kama haoni. Ama ni kweli kabisa alikuwa ajui kama huyo mwanamke alikuwa anampenda sana. Mahesabu madogo tu kwake ni kwamba kama mama yake mlezi Mariana angetaka yeye apate tu msaidizi, basi lazima angemleta hata mwanaume. Lakini sasa kumleta karibu yake mwanamke mrembo kama huyo, Ashrafu alikuwa anatakiwa kujiongeza mwenyewe. Lakini sasa Ashrafu roho yake haikuonekana kabisa kuwa kwenye mapenzi kwa mwanamke huyo. Ashrafu alimwachia mrembo huyo Ariana na kisha kusogea mezani na kisha alianza kupata chakula. Lakini Ariana kila pale ambapo alikuwa anamwangalia Ashrafu, moyo wake ulikuwa unazidi kumuuma sana. Nafsi ilikuwa inamsuta mno. Zile hisia ambazo alikuwa anazificha kwa muda mrefu katika maisha yake zilianza kumuumbua taratibu, na chozi lilikuwa linamtoka tu kwenye macho yake. Na wakati huo Bwana Ashrafu alikuwa busy tu kufakamia supu. Ile nafsi ya uvumilivu ilimshinda kabisa Ariana. Mwanaume bora sana alikuwa mbele yake, na tena alikuwa analala naye katika nyumba moja. Na kama angefanya ujinga basi alikuwa anamkosa na wadada wa mjini wangembeba. Ariana alijiona kama mwanamke mpumbavu sana kuendelea kuruhusu jambo hilo kuweza kutokea, angali alikuwa na nafasi bado ya kuweza kueleza hisia zake, licha ya heshima kubwa ambayo alikuwa amewekeana hawa watu wawili. Lakini sasa Ariana alimkimbilia Ashraf pale mezani, na huku alikuwa anapata chakula alimkumbatia kwa nyuma, na huku machozi alikuwa anamdondokea Bwana Ashraf begani. Ashraf alishangazwa kwelikweli na hali hiyo, kiasi kwamba aligeuka na kumwangalia Ariana. Ariana alikuwa amemkazia tu macho Ashrafu, macho ambayo yalikuwa yanatia huruma kweli kweli.
Yalikuwa ni macho ambayo hayakuwa na hatia, macho ambayo yalikuwa yanaeleza ukweli jinsi moyo wake ulivyokuwa unaumia sana kwa kulikosa penzi la Ashraf. Macho hayo ndiyo yalikuwa yanaangaliana na Ashraf muda huu. Roho yake Bwana Ashraf ilikuwa inamuuma sana, kwa sababu mwanamke huyo ni kweli kabisa alikubali mpaka kuacha kila kitu katika maisha yake ili tu kuwa na yeye karibu. Halafu uwepo wake ulikuwa unaonekana kumuumiza sana mwanamke huyo kwa kushindwa kuzielewa ama kuzipokea hisia zake. Japo alikuwa hajawahi kabisa hata siku moja kumtaka, lakini kwa namna vile ambavyo alikuwa anajitoa kwa ajili yake muda wote, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anampenda sana. Mimi naelewa vizuri kabisa kwamba siku zote uko hapa kwa ajili yangu, na hilo huwa naliheshimu sana siku zote katika moyo wangu. Lakini sasa sitaki kabisa kukuruhusu uingie katika hii dunia ya mapenzi na mimi, kwa sababu maisha yangu ya kuwa hai yanaweza kuwa mafupi sana. Niko na majukumu mazito sana mbele yangu. Ashrafu alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Ariana, na wakati anazungumza kauli hizo bado walikuwa wanaangaliana tu. Mboni za macho za Ariana zilikuwa zinaonekana kwa ndani vile ambavyo zilikuwa zinavuja machozi ya damu kulilia penzi ambalo huenda ndilo lingekuwa ni tiba kwake. Kuwa na wewe kwa kutambua kwamba unanipenda kwenye maisha yangu hata siku moja tu, basi itanipatia furaha kubwa sana kuliko hata ningeishi huko nje na mwanaume mwingine kwa miaka zaidi ya 50. Alikuwa anazungumza vile Ariana taratibu tena kwa hisia kali sana, na huku walikuwa wanaangaliana na kukaribiana mno, na chozi lake lilikuwa linamdondokea Ashrafu mdomoni. Ashrafu aliunyanyua mkono wake na huku alikuwa anamfuta machozi mrembo huyu, na huku mkono wake mmoja ulikuwa umemshikilia shavu mrembo Ariana ambaye alikuwa amevaa kipenzi kifupi na kitopu ambacho kilikuwa kimejiachia sehemu ya maziwa kidogo. Ashrafu aliusogeza mdomo wake kwenye mdomo wa Ariana taratibu, wakawa sasa wanasikia zile sauti tamu za ndege wazuri walikuwa wanasifu mapenzi na utamu wake. Ghafla walielekea katika dunia ambayo ingewafanya waje kupata maumivu makali sana siku ambayo wangekuja kuachana. Hata supu ambayo alikuwa anakunywa Bwana Ashraf haikulika tena. Kilichofuata pale ulikuwa ni ushahidi tosha kwa kitanda pamoja na mashuka ambayo haya yalikuwa pale kitandani, namna wanadamu wanavyoamua kuyadhalilisha wakipandwa na midadi. Mpaka masaa 4 yanakatika, bado hawa watu walikuwa pale kitandani kuzisurubu nyeti zao. Walienda kuogeshana. Ariana alikuwa ni mwenye furaha sana siku hii kwa kuonyesha kicheko muda wote, kwa sababu tayari ndio alikuwa ni mama mwenye nyumba. Lakini wakati huo Bwana Ashraf alimuhitaji waingie kwenye chumba cha kazi kwa sababu alikuwa na kazi ya kuifanya muda huo. Mara baada ya kufika ndani ya chumba hicho ambacho kulikuwa na watu watatu, yani Ashrafu, Ariana pamoja na Reusi ambaye huyu alikuwa ni kijana wake wa kazi, mazungumzo yalianza mara moja. Vipi, umefanikiwa kuyapata makazi ya Anelia Barton? Ndio, nimefanikiwa kuyapata. Kwa sasa ana nyumba yake moja maeneo ya Kigamboni kule Kisiwani, ambayo ni hii hapa kwenye picha. Ariana alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anaikuza picha ya hiyo nyumba ya kifahari katika kamera, na huku alikuwa anamuonyesha Ashraf. Safi sana. Nahitaji kuzungumza naye muda huu. Unataka kuzungumza na Ariana Barton kitu gani tena Ashraf? Mpaka uhatarishe usalama wako kwenda huko mchana wote huu? Hakuna mtu yote anaweza kunitambua. Kwa hivyo kuwa na amani kabisa. Nina mazungumzo naye kwa sababu atakuwa ananisaka sana. Kwa hivyo nataka nimuwahi kabla hajafanikiwa kunipata mimi. Sawa, lakini kuwa makini sana bosi. Alikuwa anazungumza vile Ariana. Bwana Ashraf aliitikia kwa kichwa na kisha kutoka humo ndani, na kisha aliingia kwenye gari na kuondoka zake. Kwa muda wa lisali moja na nusu, kwa kasi ambayo alikuwa nayo Bwana Ashrafu, ilitosha kabisa kumfikisha karibu na jumba hilo ambalo Anelia Barton alikuwa anaishi. Aliwasha simu yake na kisha kuangalia mazingira ya jumba hilo kwenye mtandao, na mara baada ya kujiridhisha akashuka kwenye gari yake, na huku alikuwa na kofia kichwani. Kulikuwa kuna hali ya mvua mvua muda huo. Kwa sasa hakukuwa na joto la kumletea mushkeli wa haraka zake wakati huo. Bwana Ashraf alitazama kila upande. Bahati nzuri hakuona kulikuwa na mtu yoyote ule. Alibonyeza simu yake na kisha kuzima kamera zote ambazo zilikuwa kwenye hilo jengo, na kisha akajivuta kwenye mti mzuri sana ambao ulipandwa karibu kabisa na hiyo nyumba. Alidunda kwenye tawi moja na kisha kurukia ndani kwa sarakasi ambayo ilimfanya atue huku akiwa amesimama. Alikagua hiyo nyumba kila sehemu kwa nje na aligundua kwamba hakukuwa na mtu yoyote ule. Kwa sasa alitakiwa kuingia ndani. Kulikuwa na funguo ambayo alitoa kwenye mfuko wake, ambayo hii aliingiza kwenye kitasa cha mlango, lakini mlango haukufunguka. Ndipo sasa alipogundua kwamba mlango ulikuwa unatumia password kuweza kufunguka. Bwana Ashraf aliingiza mkono wake kwenye mfuko wake na kisha alitoa mafuta kwenye kikopo ambayo haya aliyatolea kitambaa kidogo na kisha kuyapaka na kuifuta ile sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kuingiza password. Sehemu ile ilijisafisha yenyewe mara baada ya kupakwa na mafuta hayo, na zikaanza kuonekana namba ambazo zilikuwa zimebonyezwa na mshale ukaonekana namna namba zilivyokuwa zimejipanga. Bwana Ashraf alibonyeza namba hizo na mlango ulifunguka. Aliparudisha kama vile palivyokuwa na kisha mlango ukajifunga tena mara baada ya yeye kuingia ndani. Bwana Ashraf alijiachia kama nyumbani kwake kabisa. Aliingia kwenye friji na kisha kuchukua kinywaji na kisha akawa anazunguka kila sehemu katika nyumba hiyo. Mara baada ya kukamilisha vitu ambavyo alikuwa anakagua kwenye hiyo nyumba, aligundua kwamba karibu ya na mlango kulikuwa na shelfu ndogo ambayo hii ilikuwa inahifadhi silaha. Alivuta hiyo drawer na bahati nzuri haikufungwa. Alikutana na bastora. Alichokifanya ilikuwa ni kutoa risasi zote kwenye bastora hiyo na kisha akaziweka mkononi, na mkono wake mmoja aliendelea kupata kinywaji na kisha aliwasha runinga na kuendelea kuangalia kama vile alikuwa nyumbani kwake. Mtanange ambao ulikuwa umefanyika kati ya Mheshimiwa Rais pamoja na mrembo Anelia Barton ulikuwa ni mkali sana, kiasi kwamba Anelia alikuwa amelala kwa muda mrefu sana, na alipokuja kushtuka ilikuwa tayari asubuhi na Mheshimiwa Rais hakuwepo kabisa. Kwa hivyo sasa alijiandaa na walinzi wakahitaji kumrudisha nyumbani, lakini yeye aligoma kurudishwa nyumbani na walinzi. Aliondoka hapo kwa mguu wake na kukodi Uber, na mara baada ya kufika barabarani aliomba kwanza wapitie mlimani kwa ajili ya kufanya shopping. Ni kweli kabisa walifanikiwa kupitia huko, na Anelia alifanikiwa kumaliza shopping yake salama kabisa kwa pesa nyingi ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa ameziacha mezani kwa ajili yake, pakiwa na maelezo ya kudai kwamba hiyo ilikuwa ni zawadi yake ndogo siku hiyo. Mara baada ya kumaliza sasa, Anelia alielekea kwenye gereji moja sehemu ambayo alikuwa ameiweka gari yake. Alizama ndani na kisha kuondoka ili kusudi kuelekea nyumbani kwake katika makazi ya siri ambayo haya alikuwa anaamini kabisa kwamba ni bosi wake wa kazi ni Tundiwa ambaye alikuwa anayejua. Karibia na nyumbani kwake aliona kwamba kulikuwa na gari lilikuwa limepaki, lakini sasa hakuwa na muda nayo sana kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba huenda lilikuwa ni gari la majirani tu. Mara baada ya kuingia ndani ya geti ya nyumba hiyo, mwili wake Anelia Barton ulianza kumsisimka sana, na huku moyo wake ulikuwa unamwenda mbio. Alijikagua katika mwili wake na kugundua kwamba jana yake alikuwa amekwenda kukutana na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sasa asingeruhusiwa kabisa kuwa na silaha ya aina yoyote ile. Mara baada ya kufika mlangoni kwake, ni kweli aliingiza password za mlango ili kusudi mlango ufunguke, lakini wakati mlango unafunguka alishangaa sana kuona kwamba TV yake ilikuwa wazi. Alihisi kabisa kwamba huenda na bosi wake alikuwa amefika, lakini sasa nafsi yake iligoma kabisa. Kiongozi wake huyu wa kazini lazima angeweka alama yote nje kumtambulisha kwamba yeye alikuwepo ndani. Kwa sasa moja kwa moja alijua kabisa kwamba ni ugeni mpya kabisa alikuwa ameupata. Anelia Barton alisogelea drawer ya kuhifadhia silaha na kisha kuitoa, alafu akaielekeza kwenye sofa moja kubwa ambalo hili alikuwa anahisi kulikuwa na mtu, kwa sababu kwa ukubwa wake ukiwa nyuma usingeweza kabisa kumuona mtu ambaye alikuwa mbele yake. Krala, sijui nikuite Anelia. Anelia Barton alisikia sauti nzito ambayo hii alikuwa anaijua vizuri kabisa katika maisha yake. Haikuwa ni sauti nyingine kabisa kwake. Kwa sasa haraka sana alimjua kabisa mtoaji wa hiyo sauti alikuwa ni nani. Unatafuta kitu gani nyumbani kwangu? Na umeingia vipi hapa Remi? Hiyo ndiyo salamu kweli Anelia au? Usijifanye unajali sana kuhusu salamu wakati hauna hata muda nazo. Niliposikia kwamba kuna mambo unayofanya kihuni, nilishangaa sana kusema kweli kabisa Remi. Lakini sasa niliposikia kwamba umefanikiwa kutoroka kule gerezani, nilishangazwa zaidi na hizo taarifa, kwa sababu sikuamini kabisa wala kufikiria mtu kama wewe unaweza kuwa zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nakutegemea.
Ulikuwa unatamani sana kuniona nikiwa nafia gerezani, sio? Kwa ile miaka 60 ambayo nilikuwa nimehukumiwa nayo, si ndio? Hilo nalijua vizuri kabisa Anelia. Hakuna kitu ambacho ulikuwa unajali kuhusu mimi. Bwana Ashrafu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anasimama na kuanza kusogea kule ambako alikuwepo Anelia Batoni, ambaye bado alikuwa amemnyoshea tu bastola yake. Usisogee Remi, nitakuua mara moja, nakwambia ukweli kabisa. Najua kabisa kwamba huwezi kuniua Anelia, na huo ujasiri hauna kabisa. Bwana Ashrafu alikuwa anamjibu vile mrembo, na huku alikuwa anaendelea kumsogelea tu taratibu. Nasema kwamba usinisogelee Remi. Alikuwa anazungumza pale Anelia kwa sauti kubwa, lakini bado Bwana Ashrafu alikuwa anaendelea kumsogelea tu, hali ambayo ilimfanya kuruhusu risasi zitoke kuelekea kwa Remi. Lakini sasa aligundua kwamba bastora haikuwa na risasi hata moja. Anelia alikuwa anahisi labda kwa sababu alikuwa na pressure ndio maana ilimfanya asifanye hilo jambo kwa usahihi, lakini hata mara baada ya kuikagua vizuri silaha yake na kuruhusu tena risasi zitoke, aligundua kwamba bastora hiyo haikuwa na risasi hata moja. Bwana Ashrafu aliunyosha mkono wake na kisha kuzimwaga risasi 6 sakafuni. Nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba unahitaji kuniua, hasa mara baada ya kuthibitisha kwamba kila kitu kuhusu mimi na wewe kilikuwa ni maigizo tu, kama wewe mwenyewe ulivyokuwa unaniigizia mwanzo. Lakini mimi sijaja hapa ili kusudi kupoteza muda wangu kujadili mapenzi ya uongo ambayo yalikuwepo kati yangu mimi na wewe. Kwa sasa nakuomba uje ukae hapa kwenye sofa na unisikilize, na kisha mimi niondoke zangu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ashrafu, na huku alikuwa anasogea kwenye sofa. Aliketi na kisha kuitoa bastola yake na kuiweka mezani, hali ambayo ilifanya Anelia kusita sita sana kusogea kukaa pale kwenye sofa. Lakini sasa Bwana Ashrafu aliligundua jambo hilo. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Anelia, kwa sababu kama ningekuwa nahitaji kukumaliza, basi ningekuwa nimeshakuwa muda mrefu tu mpaka sasa. Hata mwili wako ungekuwa umeshapoa. Nina muda mfupi sana kuendelea kuwa hapa. Tafadhali sana, sogea na kisha ukae tuzungumze. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ashraf. Ikamlazimu sasa Anelia Batoni kusogea kwenye sofa kweli, na huku alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli katika nyumba yake yeye mwenyewe. Wewe ni nani haswa Remi? Unalitaja jina langu kabisa alafu unaniuliza mimi ni nani kweli? Najua wazi kabisa kwamba hilo sio jina lako halisi Remi. Inanishangaza sana Anelia. Hawanijui kabisa hata jina langu wakati bosi wako anajua kabisa majina yangu yote matatu. Unasemaje? Kama kiongozi wako anakutuma kufanya kazi za hatari za kumtafuta mtu kama mimi, basi anatakiwa pia kukupatia maelekezo yote ya muhimu, kwa sababu wakati mwingine sintokupa nafasi nyingine ya kuishi, nitakumaliza. Unamaanisha kwamba bosi wangu anajua kila kitu kuhusu wewe? Nikisema kwamba anajua kila kitu kuhusu mimi nitakuwa namuonea tu, kwa sababu ni mtu mmoja tu ambaye anajua kila kitu kuhusu mimi katika hii dunia, kwa watu ambao wako hai. Lakini bosi wako, mkurugenzi wa shirika la usalama wa taifa, anajua ukweli wa maisha yangu kwa kiasi kidogo tu, na hata sababu ya msingi ya mimi kufanya haya yote anaijua. Ni kwa sababu tu hataki kukubaliana na ukweli kwamba hawezi kunizuia kukamilisha kile ambacho mimi nataka kukamilisha. Alikuwa anazungumza pale Bwana Remi Claudi, ama kwa majina yake ya halisi Ashraf Dominic sawasawa. Kwa sasa wewe unahisi kwamba unaweza kufanya jambo lolote katika hili taifa, si ndio? Huenda jibu likawa ndio. Kwa mkono wangu na kuahidi kabisa Remi kwamba nitakumaliza mimi mwenyewe. Hii ni ahadi ambayo nimejiwekea katika maisha yangu, na siwezi kabisa kufa kabla sijalitimiza hilo. Alikuwa anazungumza vile mrembo Anelia Batoni. Siku zote kila mdomo huwa unajiwekea ahadi nyingi sana katika maisha, lakini kuzitimiza ndio huwa inakuwa ni kazi ngumu sana. Labda naweza nikakuuliza swali rahisi tu Anelia. Kwangu ulikuja kunipeleleza na sio kwa mapenzi kama ambavyo ulinidanganya. Sasa ni sababu gani ambayo inakufanya uhitaji kuniua? Kwa sasa unajifanya hujui sababu Remi, si ndio?
Kama ningekuwa najua basi nisingekuuliza swali. Hivi hata mara moja ulishawahi kunifikiria kama mwanamke wako kwenye moyo wako? Hebu punguza kuwa mwigizaji basi Anelia. Sawa sawa, hujawahi kabisa kunipatia mapenzi kama ambavyo nilikuwa nasema. Haya yote yanatoka wapi? Kwa nini hilo swali usijiulize wewe? Hilo unasema wewe Remi, lakini hujui kabisa ni kitu gani ambacho nimekipitia kipindi niko peke yangu. Wewe ni mtu bora sana katika upande wa maigizo Anelia. Naona sasa umeshaanza kuniigizia tena. Jambo unalotakiwa kulijua ni kwamba kila kitu nilikuwa nakijua kutoka mwanzo kabisa. Na nilikuwa najua kabisa kwamba kwa hali yangu basi lazima wangehitaji kumtumia mwanamke kama wewe, kukuruhusu wewe kuwa daktari wangu na baadaye kuwa mpenzi wangu. Huo ulikuwa ni mpango wangu mimi mwenyewe, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa namtaka nilipata taarifa kwamba yuko gerezani na alikuwa anahitaji msaada, lakini mtu wa kumsaidia hakuwepo. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni nafasi yangu bora sana kuweza kukutana na huyo mtu ili kusudi niweze kujua uhalisia wake na umoja wao pia ambao mimi nimekuwa nikilala na kuota ndoto mbaya sana kila siku, nikitamani siku moja niweze kukutana nao. Alikuwa anazungumza pale Ashraf na kisha aliendelea kuzungumza. Njia pekee ya mimi kuweza kufika kule gerezani ilikuwa ni kuwa mhalifu, ili kusudi nikamatwe na makosa makubwa, ili kusudi nifanikiwe kuingia kule gerezani ambako nilifanya matukio ya kutisha yaliyonipeleka kwenye gereza lile, na nimefanikiwa kukutana na huyo mtu tayari. Kwa sasa sikuona haja ya kuendelea na maisha ya kuigiza. Kwa sasa sikuona haja ya kuendelea na maisha ya kuishi gizani kama zamani tena, kwa sababu nimeshaanza kumpoteza mmoja baada ya mwingine. Kama ulijiona mjanja sana kwa kuona kwamba umeniingiza mtegoni, basi nikupatie pole sana Anelia kwa kufanikisha kunisaidia mimi kulikamilisha zoezi hili kwa wepesi kabisa, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nategemea. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bwana Ashraf. Je, mpaka hapo bado unatamani kunijua kwamba mimi ni nani Anelia? Alikuwa anauliza pale swali Ashraf. Mwanamke huyu wa kuitwa Anelia Batoni alikuwa anashangaa tu namna vile ambavyo Remi Claudi alikuwa bingwa wa kuigiza katika huu ulimwengu. Kwa sasa umekuja kuniua, si ndo manake? Alikuwa anauliza pale swali Anelia. Nimekwambia toka mapema kabisa kwamba kama ningekuwa nataka nikuue, basi kwangu ilikuwa ni kazi rahisi sana. Kwa hivyo mpaka sasa ungekuwa umekufa muda mrefu tu. Lakini hilo halijanileta hapa siku ya leo. Kuna kitu ambacho ndio kimefanya nije hapa mbali na hayo. Alikuwa anazungumza pale Bwana Remi, na Anelia alikuwa anaonyesha hasira za wazi kabisa, lakini sasa hakuwa na lolote la kuweza kufanya. Kwa hivyo sasa Ashraf aliendelea kuzungumza. Katika maisha haya ya mimi na wewe, hesabia kwamba hatujawahi kabisa kukutana hata mara moja. Yaani wakati ambao walikuwepo kati yangu mimi na wewe ufute kabisa kwenye kumbukumbu za maisha yako zote. Usije ukajitokeza tena katika njia zangu hata siku moja, kwa sababu nitakuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Leo nimekuja kuzungumza haya na wewe kwa ustaarabu kabisa, kwa sababu najua hata wewe pia ulikuwa unatimiza majukumu yako ya kazi yako, na mimi naliheshimu hilo. Lakini sioni kabisa kama nitakuwa na huruma na mtu yoyote tena ambaye atajaribu kuingia katika njia zangu. Lakini huna ulazima wa kufuata ushauri wangu, kwa sababu unaweza ukawa hutaki kuishi tena. Lakini kama unahitaji kuishi tena vizuri, basi kaa mbali kabisa na habari zangu zote Anelia. Nitajisikia vibaya sana kama pumzi yako itakatishwa na mkono wangu mwenyewe. Lakini kama hilo utaona kwamba halikufai, basi unaweza kufanya kile ambacho utaona kwamba wewe kinakupendeza na kupatia nafasi nyingine ya maisha, kwa sababu nayajua vizuri kabisa maisha yako yote na historia ya maisha yako yote pia naijua. Najua vizuri kabisa kwamba hata wewe uliwapoteza wazazi wako watu wawili kama mimi, na huenda hujui kabisa ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka wazazi wako wakafa kwa ajali. Mtafute kiongozi wako, atakupatia majibu yote na anajua kila kitu kuhusu wazazi wako.
Bwana Remi Kraudi alikuwa anazungumza vile vitu vya kushangaza kweli kweli katika masikio ya Anelia Barton, ambaye huyu alibaki alikuwa bado watu asielewe kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani mwake, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa anaonekana kuwa kama mgeni wa sehemu hiyo. Bwana Remi Kraudi ambaye majina yake anaitwa Ashraf Sawasawa alimsogelea karibu huyo mrembo pale ambapo alikuwepo. Alipiga risasi mbili ambazo zilipita karibu kabisa na masikio yake na zilikwenda kutoboa sofa ambalo hili alikuwa amelikalia, na kisha akausogeza mdomo wake karibu na pale ambapo lilikuwepo sikio la kulia la Anelia, na kisha akazungumza, kama usipoyazingatia haya niliyokueleza hapa, sintojali kabisa kwamba wewe ni mrembo kiasi gani, wala sintojali kabisa kwamba ni nani yuko nyuma yako, nitakuua. Alikuwa anazungumza vile Bwana Remi Kraudi alipiga risasi zote ambazo zilikuwa zimebaki hewani na kisha kuanza kutoka humo ndani. Lakini sasa alipofika mlangoni alisimama na kumgeukia tena Anelia na kutamka kwa sauti kubwa ambayo alikuwa anaamini kabisa kwamba ataisikia bila tatizo. Majina yangu naitwa Ashraf. Ashraf Sawasawa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ashrafu na jina lake akarudia tena mara mbili ili kusudi mwanamke huyu wa kuitwa Anelia Barton aweze kulisikia vizuri kabisa na asije kujaribu hata mara moja kuweza kulisahau. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa Bwana Ashraf aliondoka zake, na huku mrembo Anelia Barton akibaki alikuwa na mawazo makubwa sana katika akili yake. Kuna mambo ambayo alikuwa ameambiwa hapa ambayo alikuwa anamtisha sana, na ni mambo mengi sana alionekana Anelia alikuwa hayajui, japo alikuwa ni mpelelezi hodari sana, lakini ni wazi kabisa kwamba kuna mambo mengi alikuwa hayajui. Kazi ilikuwa kwake kufanya maamuzi ambayo haya yalikuwa sahihi kwa ajili ya usalama wake. Siku ya pili mida ya usiku ndio muda ambao memba watatu wa kundi la Holy Trinity walikuwa wamezinduka kutokea kwenye usingizi wa kifo, na huku Susan alikuwa amekaa akiwaangalia tu kwa huruma. Wote walikuwa kimya kabisa kwa sababu alikuwa anasubiriwa mtu mmoja tu ambaye ni Rukumani, ambaye licha ya kuchomwa sindano ambazo zingemfanya apate fahamu, lakini bado hakuonekana kabisa kurejesha fahamu zake mpaka muda huo, kitu ambacho kilianza kuwapatia wenzake wasiwasi sana, kwa sababu Bwana Rukumani ndio ambaye alikuwa ameumia sana kuliko wote. Nitakuua mpuzi wewe, huwezi kabisa kushindana na mimi. Nasema kwamba lazima nikuue tu. Alikuwa anazungumza vile Lukumani kwa nguvu, na huku alikuwa anakurupuka usingizini, na huku alikuwa amekunja ngumi zake tayari kwa ajili ya mapigano. Mguu wake ulikuwa umewekwa simenti kwa sababu ulikuwa umevunjika. Wenzake walikuwa wanamwangalia tu kwa huruma sana Bwana Lukumani. Wakati huo alikuwa na hema sana mara baada ya kuona mtu ambaye alikuwa anahitaji kupigana naye hakuwepo mbele yake kama ambavyo alikuwa anaota kwenye ndoto. Lukumani alikuwa ameumia vibaya sana kwa sababu kichwa kilijipigiza chini. Wakawa sasa wanaogopa kwamba hata kama angeamka huenda angekuwa hana akili timamu tena. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa katika upande wao, ambapo Lukumani aliamka akiwa timamu kabisa. Mwanaume huyo alikuwa na hema sana kwa nguvu, na huku alikuwa anatoa jasho na kila sehemu ya mwili wake ilikuwa inatetemeka. Naombeni maji tafadhali. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti iliyokuwa na mikwaruzo Bwana Lukumani. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imekata tamaa kabisa, na huku alikuwa anamwangalia mwenzake Kai kwa macho ya msisitizo kiasi kwamba alikuwa na uhitaji sana na hayo maji. Bwana, kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bado Naishi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Sehemu ijayo tutaanzia hapa ambapo Lukman ndio alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuamka kati ya wale wanne ambao walikuwa wamepewa kipigo kikali sana na Bwana Ashraf Sawasawa.